Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahususi kuitikia mwaliko wenu wa kikao cha leo. Sababu za kuupa umuhimu mkutano huu wenu wa leo ziko bayana upande wa serikali, na mimi naomba niwe muwazi kabisa. Ya kwanza, Yanga ni klabu yenye mafanikio makubwa kupita klabu zote nchini kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 27. Haya ni mambo bosi ya tungi, ndio yapo, ndio hali halisi ya. Na anayefuatia nadhani ni mara 18, 17, 18. Na nasema haya ili wana Yanga msikae mkao wa kinyonge na kulalama badala ya kuchukua hatua mara moja kuirejeshea klabu yenu heshima. Hizi klabu zetu zikiimarika, mimi kama waziri nafurahia, ndio maendeleo ya soka katika taifa langu. Pili, ndugu zangu, Yanga ikitetereka inaua msisimko, inaua ushindani wa kihistoria wa klabu zetu kubwa nchini, na hivyo inateteresha maendeleo yote ya soka nchini. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha kuwa Yanga inatoka kwenye kipindi hiki cha majaribu makubwa. Tatu, ni historia ndefu ya klabu hii, historia ya zaidi ya miaka 83, zaidi ya umri wa uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo Yanga inabeba historia ya nchi yetu kabla na baada ya uhuru. Nne, ni dhamira ya kuanzishwa kwa klabu hii. Mbali na burudani kwa vijana wa miaka hiyo, miaka 30, kulikuwa na dhamira ya uzalendo wa kitaifa, kuwaunganisha vijana wa Kiafrika, naomba nisisitize vijana wa Kiafrika kupitia jukwaa la michezo hususan soka, na klabu hii kuweza kuweka historia ya kuchangia harakati za uhuru wa Tanzania bara, Tanzania Zanzibar, muungano wa Tanzania na ukombozi wa bara la Afrika. Si ajali ndugu zangu, nawazungumzia sasa vijana mlioko hapa ambao historia kidogo sio kosa lenu, naweza kuwa hamuijui, lakini si ajabu kabisa au si ajali nembo ya Yanga toka miaka hiyo ya nyuma ina umbo la bara la Afrika na katikati yake kuna mwenge. Tena mwenge sio uliozimika, unaowaka. Ndio maana sikutaka kulisema hili, lakini naona tuliseme, niwape siri wana Yanga, klabu yenu imependekezwa kuwa moja ya kumbukumbu za programu ya Umoja wa Afrika ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika.
Wataweza, wataweza. Mwakyembe oye!
Kumbukumbu ambazo tuna wajibu wa kuzilinda na kuzihifadhi kwa faida ya vizazi vinavyokuja. Si leo tupo hapa Yanga, nisingependa kuongelea na vilabu vingine. Kwa hiyo na vingine vinaweza kuingia huko, lakini naongelea Yanga.